My name's I'm Patrick Muendo Ndata, motivational speaker, and I'm also a writer and also a preacher. So nawakaribisha kwa this channel, and then make sure you subscribe and also you like. Okay, nasema mahali tumefika, hata mahali nimefika ni Mungu. Nakumbuka mwaka wa 2019, ilikuwa January tarehe 7, nilipata accident. Ni wale walikuwa wamefuatilia, nimewaonyesha, nimewaelezea, na nikajipata Machakos level 5. Nikiwa kwa level 5 hapo, madaktari waliniacha hapo bila hata kuninguza mpaka saa 3 the following day. Kutoka tarehe 7 saa 11 hadi tarehe 8 saa 3. Nilikuwa napigia madaktari wa Kenyatta. Madaktari walikuwa wameshindwa, watanifanyia nini? Namshukuru Mungu, unapopelekwa hospitali mara nyingi unapata madaktari wameshikana, mara nyingine hawajashikana, wanakimbia karibu wanakusaidia, lakini huo wakati hawakuja kunisaidia, walinipa tu tembe la kupunguza maumivu. Nilijaribu kupigia madaktari wa Kenyatta, ni daktari tu mmoja aliyekuja hiyo tarehe 8 asubuhi. Hakuna daktari, hakuna mtu alijua ya kwamba madaktari wa Kenyatta walijua. Huyo daktari alikuja, alikuwa amepigiwa simu, na nilikujipigia Bishop Reverend ambaye alikuwa anafanya kazi naye Nairobi, ndio akapigia huyo daktari alikuwa anakuja Kenyatta, kutoka Kenyatta akakuja akanitoa damu ambayo ilikuwa imefunja ndani ya mguu. Namshukuru Mungu. Watu wengine maybe mahali uliko watu wamekimbia, wamekuacha. Wamekuacha kwa mwaka mmoja, wamekuacha hata kwa miezi. Usife moyo. Mimi nilikuwa nimeachwa hapo. Hata ikifika saa 4 nikiwa Machakos level 5, waliniambia niende nyumbani, mimi si mgonjwa, nilikuwa naumwa. Nawasimulia nilikuwa nimeumwa sana. Nilikuwa nimeumwa. Nashukuru Mungu kwa Samaria wema ambao baada ya kutoka hapo na madaktari hawakujali, niwaambia naumwa, lakini hawakusikiliza, hawakunisikiliza. Kuna watu hata kusikiliza unaumwa, kuna shida, inaweza kuwa hata kusikiliza, lakini Mungu yupo. Nilisaidika, nikaenda Kijabe, nikatibiwa. Kenyatta walikuwa wameshindwa na mguu wangu. Nilikuwa nimeumia mguu. Nilikuwa nafanyiwa surgery ya knee surgery. Picha zangu mnameziona, na naomba Mungu awakusaidie mahali ulipo. Kuna mtu amekufa, hana matumaini ya kuendelea, ni mgonjwa, hauna pesa hata hela ya kwenda hospitali. By that time nilikuwa naomba wasaidizi wanipe maziwa tu. Niko hapo, hakuna mtu amekuja hapo wa nyumbani. Nilikuwa hapo peke yangu. Mara nyingine unangojeka, na mahali umengojeka hakuna ndugu yako, utafanyaje? Ni Mungu tu akuja kukusaidia. Lakini ni simu tu ambayo ilipigwa na Reverend daktari kutoka Kenyatta kuja kuniokoa nikiwa niko hapo Kenya, nikiwa hapo Machakos level 5 bila kupata usaidizi wowote. Hata nilikuwa nimesahau kama daktari watu wanakula wakiwa hospitali, maana sikupata chakula yote. Lakini namshukuru Mungu, nimepona, naweza tembea. So may God bless you. Na barikiwa mahali ulipo, jua Mungu ako na wewe, Mungu anatembea na wewe, usife moyo. Unapitia changamoto nyingi sana, usife moyo. Changamoto za corona, changamoto za kukosa kazi, changamoto za kukataliwa, changamoto za kupata watu wanakusimanga, wengine wanakupangia njama mbaya. Kuwa jua Mungu yupo, anasimama na wewe kuaibisha adui zako. Mungu yupo kuaibisha ndugu zako ambao wanakusimanga, ambao hawakutakii mema. Zidi kusimama. May God bless you. Subscribe my YouTube channel and also subscribe. May God bless you. Thank you.